Kwa habari za entertainment, politics and sport, usiache kusubscribe channel yetu BM Online TV.
Okay, hii hapa ni Code Night Party. Kama unavyojua kwamba ni event ambayo imehudhuriwa na watu wazito kutokea Mwanza. Tuko na dada yetu hapa anaitwa Jane Wine. Mambo?
Poa, naje?
Safi, mzima?
Mzima za wewe?
Ah, fresh kabisa. Tuambie, nimekuona kwenye ma event mengi sana. Tuambie utofauti wa hii event na event nyingine ambazo umehudhuria.
Tofauti ya hii event na event zingine za hudhuria. Unaona kama wewe unaona wenyewe watu wamejaa, watu wameisikia wito, watu wamekuja kushuhudia. Yes.
Mara nyingi nimekuona ukisimama kwenye majukwaa kwenye event tofauti tofauti na ukizungumza. Apart kuzungumza, umekuwa na surprise nyingi ambazo unawapatia watu ambao wanaandaa hizo show. Kwenye show ambayo launching ya Koyo pamoja na Nchama, kuna support yoyote ambayo umewaandalia au kuna surprise yoyote ambayo umewaandalia?
Mimi tu mwenyewe kuwa hapa tayari ni surprise kwa sababu hata wao hawajui kama niko hapa. Kwa hivyo wewe ndio umebarikiwa kuniona haraka. Kwa hiyo mimi tu kuwa hapa tayari ni kuandalia kila kitu. Yaani mimi tu kuonekana hapa tayari ni kila kitu eh.
Nadhani umeshahudhuria event nyingi. Unawaambia nini wasanii ambao maybe wanatamani kufanya event kama hizi lakini pia wanakuwa na hofu ya kufanya event? Wewe unawashauri nini?
Na washauri wasanii wengine ambao wana hofu kufanya kitu, wafanye kwanza. Unajua ukifanya kitu ndio utaona kwamba nini, kwa sababu wafanye, lakini pia katika kufanya lazima waangalie kwanza sehemu wanafanyia wapi, watu wanafika, panafikika, location ikoje, alafu pia wanafanya. Alafu hamna haja ya kuogopa, fanya mara moja, ukikosea fanya tena mpaka mara tatu. Umeelewa? Kwa hiyo wasiwe waoga, wafanye tu.
Kitu chochote kwa watu ambao wanakutazama pia?
Wanaonitazama, mimi ni mmoja wa watu ambao natamani sana kuona watu wanafika mbali. Mimi ni dada ambaye ni dada wa wasanii, dada wa MC, dada wa kila mtu, mpaka dada yenu. Kwa hivyo basi mimi niwaambie tu, hasa kabisa mimi naongeaga na vijana, huu ni wakati wa kufanya kile kitu ambacho unaona kwamba uko tayari kukifanya. Tufanye mambo ambayo ni mazuri, vijana wafanye kazi hivi, kama hii pia ni mmojawapo ya ajira, unajua eh. Kwa hivyo vijana wafanye kazi nyingi za ajira, ni nyingi sana. Ukiona una ajira, jaribu kuangalia, je, Mungu amekupa kipaji gani? Kwa hivyo ukiwa una kipaji chako tayari ni ajira yako. Wakati mwingine pia vijana wanapenda kufanya vitu vya gharama kubwa, mitaji mikubwa ambayo haiwezi kuwafikisha popote. Sasa mimi kama dada yao ninawaambia kwamba mambo ni mengi ya kufanya, anza kidogo, fanya zaidi na usiseme tu sina kazi. Kazi zipo nyingi sana. Cha msingi tu ni kuangalia ni kazi gani unafanya.
Okay, swali la mwisho. Tulimwona Mose Iyobo kwenye sehemu yako ile ambayo unafanyia biashara ya maziwa. Na stori ambazo zinaenea kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba wewe ndio chanzo cha migogoro ya mahusiano ya Mose Iyobo na mzazi mwenzake. Hebu tusanue pia kuhusiana na hiyo issue, kwa sababu pia tumeona mpaka umepost picha ukiwa naye. Tusanue kuhusiana na hiyo issue.
Nikikwambia kwamba mimi pia ni chanzo cha chama kuja kuimba hapa, utakubali?
Yeah, labda kuna vitu vingine ambavyo viko backstage ambavyo in public.
Nikisema kwamba na wewe pia ni mpenzi wangu, utakubali?
Huwezi jua.
Sasa iko hivi, mimi ni dada wa MC, dada wa wasanii, dada wa waandishi wa habari na dada yako. Hivyo basi Mose Iyobo amekuja kwangu mwezi ulioisha. Tayari anti ana mimba ya miezi 9. Sasa utakuja kuniambiaje mimi leo nimekuwa chanzo wakati anti ana mimba ya miezi 9, Mose anakuja kunisupport kwenye biashara yangu?
Lakini huenda labda mahusiano yalikuwepo way back kabla hajakuwa public.
Mose Iyobo alipopost ile page alisema dada yangu. Wewe unahisi kama alidanganya?
Sidhani.
Iko hivi, mimi ni dada wa wasanii, wa madensa na kila mtu. Kwa hivyo pale kwenye peji yangu mimi utaona wanaume wengi wote natoka nao.
Hapana.
Sasa Mose Iyobo mimi ni mdogo wangu, rafiki yangu, na iwe kesho kesho kutwa wote WCB wote mi rafiki zangu, ndugu zangu wote. Yani mimi kila mtu, yani sichagui.
Wala sibagui. Kwa hivyo sina mahusiano yoyote na Mose na ni rafiki yangu na haitakuwa na haitabadilika.
Sawa. Okay, kwa hiyo nataka kutuambia wewe sio chanzo cha migogoro ya Mose Iyobo na mzazi mwenzake?
Siwezi kuwa chanzo. Kwa nini? Kwa kipi yani? Kwa kipi?
Huenda labda Mose Iyobo kakuelewa dada yetu, tutafanyaje?
Endeleeni kusubiri.
Umekanusha kwamba Mose Iyobo ni mdogo wako na sio mpenzi wako. Mose Iyobo ame break up na mzazi mwenzake, alafu mzazi mwenzake kazaa na msanii mwingine pia wa Bongo Flava. Kama mdogo wako ulijisikiaje yeye ku break up na aliyekuwa mzazi mwenzake? Lakini pia kama ulipata nafasi ya kumshauri, ulimshauri nini?
Mapenzi hayashauriki. Huwezi kushauri mapenzi. Mapenzi yana mwanzo, mapenzi yana mwisho. Sio mpaka mtu asubirie gunia la mkaa aungue, mwanze kuona amezikwa, amewekewa mti wa mgomba ndio mwanze kuongea. Wenyewe wanajuana walikotoana, wanajuana walikoishia. Sasa uwezo ukawachukua watu ukataka mimi nianze kushauri kuhusu mapenzi, mimi hainipi shida, wao watakavyoona wao. Kwamba wanarudiana ni wao. Huwezi kujua wakirudiana kesho utaongea nini. Usije ukaongea vitu ambavyo huwezi kuvijua.
Sawa.
Mimi siwezi kuongelea mapenzi ya watu.
Sawa.
Mimi naongelea yanayonihusu mimi.
Okay.
Mose Iyobo ni mdogo wangu, Aunty Ezekiel ni wifi yangu, wakirudiana sawa, kwa sababu wale watu ni watu ambao wamezaa, hawawezi kutupiana maneno, hawawezi kuongea chochote. Wakirudiana kesho utaongea nini?
Right.
Yeah.
Shukran sana dada yetu kwa time yako. Okay, hii hapa ni BM Online TV na tuko maeneo ya Nisha Pub. Tuko kukuletea kila kitu ambacho kinaendelea kwenye Code Night Party. Endelea kuona sisi kwa sababu kuna mambo mengi sana tumekuandalia.
All available in one platform only. BM Online TV. Subscribe now.